E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Paula bwana bado anazidi kumtengenezea mama yake na kumsurprise kwa vijizawadi kadha wa kadha vya hapa na pale. Ni katika kuonesha kuwa anampenda sana mama yake. Hizi ni birthday gift ndogo ndogo, lakini zina maana kubwa sana kama mzazi au zina maana kubwa sana kwa mtu ambaye amepewa na mwenza wake, mtoto wake, chumba, dada, kaka, mtoto hivyo. Kwa hiyo Kajala Masanja hapa bwana, hii wiki imekuwa ni ya yeye kulia tu, yani tangu wiki iliyopita. Hii wiki ndo tumeanza leo, au sio? Tangu wiki iliyopita Kajala Masanja ilipoingia birthday yake imekuwa ni mtu wa kulia tu. Amekuwa ni mtu wa kulia tu muda wote kutokana na surprise mbalimbali ambazo anafanyiwa na watu. Tuliona alipewa kiwanja akalia, mtoto wake alimwambia maneno fulani hivi ya kumtia moyo na kumwambia kuwa hataki kumuona. Paula anasema hataki kumuona mama yake akiwa ni mtu wa kulialia, kustress na nini. Paula na Kajala wote wakalia. Sasa hapa tena ameletewa hizi ni kama kidayari hivi ambacho Paula bwana amemwandalia mama yake hapa. Jumbe mbalimbali ziko hapa. Unaona bwana, jumbe mbalimbali ziko hapa. Hivi hiki kinaitwa kinini hiki jamani? Ah, mimi mshamba. Ni kidayari au ni kijidini hichi? So Paula amemwandalia mama yake hapa hichi kijitabu tabu hichi ni kijidali bwana, au sio? Kitu hiyo. Jamani mimi mshamba sielewi. So ya amemwandalia hapa. Kajala pia analia kutokana na jumbe mbalimbali sasa hizi ambazo Paula bwana humo ndani kaziandika kwa mama yake. Unajua zile anampenda kweli kweli mama yake ise, anampenda kweli kweli. Sasa Kajala amekuwa ni mtu wa kulia lia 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 lia. Yaani da mpaka huo mwezi unaisha, kwa sababu birthday yake Kajala ni kusherehekea huo mwezi wote. Basi atakuwa amelia sana. Nadhani tuangalie jamani hizo video.
Beautiful. That day reminded me how blessed I am to have you, not only as a mother, but also as someone who has always stood by me through every important chapter of my life. Wow. Oh,
Oh my gosh, I'm crying.
Mimi mwenyewe ningelia.
Ah.
Oh. Mimi mwenyewe ningelia, madam. This is amazing. Mama, you are my greatest blessing, appreciation message. Bibi, thank you all for the love, endless laughter, and beautiful memory you give us. You are so special to our family and we love you so much. To the heart of our family, your love strengthens and warmth our family. Wow.
And this ya mwisho, my dearest mama.
I even begin to describe what you mean to me. You are not just a mother. You are my best friend, my safe place, my biggest supporter, and one of the greatest blessings God has ever given me. When I look back at my life, I see your love in every chapter. I see all the sacrifice you made, all the time you stood by me, protected me, encouraged me, and believed in me when I didn't believe in myself.
Dear Mama.
I may not always say it, but I notice everything, and I carry your love with me every single day. I love your strength, your beautiful heart, your wisdom, and even all the little things you do make you, you. Watching you love my child and seeing the bond you share is one of the most beautiful gifts in my life. Mama, I pray that God continue to protect you, bless you, give you good health, peace, happiness.
Oh.
Wow.
Sitaki mambo.
Wow. Dear Mama.
Kwa kajisikia tu kupa zawadi.
Haijaisha, sasa basi wiki nzima hii.
Things I love about you. I love your unconditional love. I love how you protect me.
Paula na mapenzi.
Nataka niseme mtoto kama Paula.
Yani.
Mamake mwenyewe mtu mjinga akikaa analialia tu.
Yani muda wote analialia.
Unaona mwanao unapomtazama ana trafiki ma vitabu.
Hakuna mambo ya kulia Kalenda si kalenda, kitabu si
Very
Kitabu sielewi.
kitabu. Sana sana.
Albamu sio albamu.
Hadi ameandika hobi zangu na nini?
Haya, hobi yako nini?
Music, Gym, Ranger.
Gym. Ehe.
Kula.
Kula kasau.
Hapo ndo kakosea.
Hiyo kasau.
Iconic quotes by Mama Paula. Nakuja njia ya nyumbani kwako sasa hivi. Toka nje, nikifika tunaondoka.
Huyo ni yeye.
Ni yeye, yeye hajakosea.
Huyo ni wewe.
Kakuandikia aliyosahau.
Hivyo.
Wow. Iconic look. Your natural hair is one of the things that make you stand out so beautiful. It reflects your confidence, authenticity, and the way you embrace your natural beauty effortless.
Paula.
Whether styled simply or worn it in full glory, it always adds to your elegance and show off the beauty that is uniquely yours. Hey. Wow, to woman who raised me. I'm glad to have you as my mother. From the moment you brought me into this world, you have been Yani, sawa, this is nice.
Paula ana mapenzi sana.
Yani, I've never thought about it.
Mimi hata sijategemea. Yani. Nimetengeneza ni kalenda ya mwaka.
Hiyo kalenda ya mwaka ina kila kitu chako.
Kama ambavyo tunataka kuangalia maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kuwa nani kampa ngeli Paula? Tuambizane mapema cause she don't know how to speak English well. Huyu akaja akasema jamani tusome she don't know, sio. Huyu akaja akasema kwa hiyo we hapo ndo unajua. Huyu anasema shangana wewe eti she don't know. Kwa sababu kwamba she don't know ndo Kiingereza wapi? Kwa sababu kwamba English ya kuongea na kuandika ni vitu vile tofauti wewe. Tusomeni jamani. Na huyu anasema kwamba kwani hujui sasa hivi kama kuna AI au hujui people don't know, don't know. Anasema kwamba ndo na wewe ukaamua kuja kujiwekea fedheha kabisa. Tuliza komwe mwali wetu, she don't know ndo nini? Huyu anasema she doesn't know jamani, kwa sababu kwamba we mwenyewe shule kuna kuhitaji mwanetu. She don't know, shame on you. She doesn't not, kwamba she doesn't not she don't. Huyu anasema raha jamani, Mwenyezi Mungu aniweke na mimi binti yangu awe kama shogangu. Huyu anasema amina, kwa sababu kwamba na wewe uwe mfano kuwa rafiki wa mama yako. So huyu hapa anamwambia kuwa kama anataka binti yake aje kuwa kama Paula na Kajala, basi na yeye anatakiwa aanze kuonesha mapenzi kwa mama yake ili mtoto aje aige. Kwa sababu kwamba jamani, anasema eti nimelia kwa furaha. Huyu anasema kwamba jamani tuzae jamani. Huyu anasema kwamba love the idea. Huyu anasema sasa unalia nini jamani? Huyu anasema kwamba ash, anasema sasa Kajala Masanja siku haupo, asijui Paula atakuwaje jamani. Da, ila mbona sijamuona Harmonize hapo, au Paula amesahau Harmonize ndo usingizi wa mama. Huyu anasema majani mwenyewe hajawekwa itakuwa Harmonize. Huyu anasema karudie kuangalia tena kwa sababu kwamba alikuwa hajaona haya. Huyu anasema kwamba tuna nunua simu used. Okay, anasema kwamba kuzaa raha sana jamani. Da, Mungu awabariki jamani. Kwa sababu kwamba ameweza na mie po siku binti yangu atanifanyia hivi. Huyu anasema Rio anafanya nini huko nyuma jamani? Huyu anasema eti analialia tu na hapo ajikaze asilie. Kwa sababu kwamba jamani huyu ni vigumu kumtetea, nimelia sana. Huyu anasema kwamba natafuta mwenza. Huyu anasema yani mtoto ana akili kuliko mama, kwamba kuliko mama mtu. Yani mama mtu hana hata aibu. Anasema kwamba kila mtu akiwa na pesa anaweza kumfanyia mama yake hivyo, basi tu maisha tunapishana. Huyu anasema walai vile. Anasema mpendo, unasema upendo hautaki hela, fanya kwa uwezo wako. Huyu anasema kabisa my dear. Kwa sababu kwamba wala dia hiyo hata kutengeneza laki ikushinde mwanetu. Huyu anasema hapana, sio kila mtu anaweza ise, tatizo sio hela. Paula ana namna anamfili mama yake na anatamani kumuonesha. Kwa sababu kwamba kwa nichukue picha niweke kwenye kisoksi cha kwamba nichukue picha niweke kwenye kisosi cha ugali au nini. Yakaja akasema una mengi ya kufanya, mpelekee hata kanga, jikune uwezapo. Kutoa ni moyo, sio tashtiti. Huyu anasema kwamba hawajui kutoa ni moyo, sio utajiri. Anasema mfanyie mama yako unachoweza, sio lazima ufanye kama anavyofanya Paula. Si ununua hata unga kilo 2 peleka, Mbona wazazi wetu wanaridhika sana mtandaoni, kwamba mtandaoni yani hawanaga kumpongeza mtu.